Katika mfumo huo idadi ya watu imetengewa asilimia 18 ya mgao, afya asilimia 17, kilimo asilimia 10, huduma katika kaunti za mjini asilimia 5, miundo mbiu asilimia 8, huku kiwango cha umaskini kikipewa ama kikigawia asilimia 14 ya mgao huo wa kifedha. Kwingineko ni kwamba mgao wa jumla ya asilimia 20 na ukubwa wa eneo la asilimia 8. Mfumo huo ulioidhinishwa na Seneti umehakikisha kuwa hakuna kaunti yoyote itakayopunguziwa kiwango cha fedha na kila kaunti itapata nyongeza baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuahidi kiwango cha fedha zilizotengewa magatuzi kuanzia mwakani kitaimarishwa kwa shilingi bilioni 53 na kufikia hatimaye shilingi bilioni 370. Kaunti ya Nairobi inaongoza katika orodha ya nyongeza ya fedha kwa kaunti kwa kupewa kima cha shilingi bilioni 3.3. Nakuru itaongezewa shilingi bilioni 2.5, Kiambu shilingi bilioni 2.2, Turkana nayo ikipewa shilingi bilioni 2, Kakamega shilingi bilioni 1.9, Bungoma shilingi bilioni 1.7, Uasin Gishu shilingi bilioni 1.7, Nandi shilingi bilioni 1.6, Kitui shilingi bilioni 1.5, huku Kajiado na Meru zikikabidhiwa shilingi bilioni 1.5 na shilingi bilioni 1.4 mtawalia.